Kwenda mbinguni. Haiwezekani tukawa na watu ambao wanakwenda kaburini. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na tunaposema lango la mbinguni ni kwa Yesu Kristo mwenyewe.
Amen. Leo. Leo.
Sema amina.
Amen.
Walitumwa wakasema, ukajaribu kale ka kanisa.
Amina.
Mimi nasemaga hata ukinikuta kwenye vumbi, lakini nina Mungu. Sema amina.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu akasema mnajenga makaburi makubwa, halafu mnapaka na choka, lakini ndani yake ni mifupa mitupu.
Amina. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna makaburi yana tiles, yana mpaka mapicha ya watu, yani wamebandika, lakini ukitaka kuangalia hivi, yani mpaka unasema hawa watu hivi wali mpaka wabandike na picha, ndani kuna nini?
Yes. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hata kama wakusanyike milioni 1, lakini hapa makaburi. Haleluya, yako makaburi.
Amen.
Ndio maana nakwambia lete nywele za kwapani, hilo ni kaburi.
Amina. Ndio.
Lete nywele sijui za wapi, hilo ni kaburi.
Amina. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wengine wanapotaja habari ya nywele, sisi tunamtaja Yesu Kristo, Mfalme wa wafalme, yeye ambaye yupo.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Riko poko setereke.
Yes.
Watu 4,000 walikuwa wakikusanyika pamoja.
Ndio.
Kaulizie huko kunaitwa matembele, sijui marefu, sijui kaulizie huko.
Amina.
Kama Mungu alikuwepo ilikuwaje? Haleluya. Tena mimi nilishangilia na kufurahi, maana tulikuwa tunaomba na tunaendelea kuomba.
Amina.
Wale wote ambao wanaowapotosha watu lazima makanisa yao yafungwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima makaburi hayo ije greda iweze kutoa wakatupa mbali, tujenge makanisa yanayohubiri injili ya Yesu Kristo, injili ya Yesu Kristo aliyo hai.
No. Yes. Yes. Amen.
Sema amena.
Amen.
Yeketekesekerebosika.
Amina.
Wengine wakakusanyika wakafa watu 20 kwa mara moja.
Yes.
Mungu wao alikuwa wapi?
Amina.
Kama palikuwepo Mungu. Unajua.